Tuanzeni na vikao ambavyo ni haramu, Uislamu umeviharamisha kuvikaa. Alafu kisha tutakuja kuelezea vikao ambavyo Uislamu umeviwekea uhalali wa kukaa. Kuna faida yake. Kwa nini tunaanza vilivyokatazwa alafu tunakuja kumalizia vilivyohalalishwa? Kikao cha kwanza ambacho Uislamu umekataza kukikaa ni zile sehemu ya vikao ambapo panakuwa na mambo ya kejeli, tena ukejeli wenyewe unakejeli vitu vitukufu katika Uislamu, katika dini yako. Kuna zile mukaddasat, yani dini yetu ya Kiislamu ina vitu vitukufu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu hivi vitukufu ameshatueleza, kama vile kuna Qur'ani, kama vile kuna swala. Swala kwetu ni tukufu sana. Kuna Ramadhani, mwezi mtukufu sana. Lakini kuna alama fulani, mfano Al-Kaaba, ile Al-Kaaba, kuna sehemu zile ambazo ni sehemu tukufu. Vyote hivi tunasema kwamba ni nini? Ni viheshimiwa katika Uislamu. Sasa kama vitu hivi vikawa vinatengenezewa mazingira kuwekewa vikao ambapo panafanyiwa istihzai, yani kama vile kuna kejeli fulani ya mambo haya ambayo ni muhimu sana, vitukufu. Mwenyezi Mungu anatufunza hivi katika Qur'ani tunaposoma Surati Nisa aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithi ghairihi, kwamba mtakaposikia jambo likiongelewa mmelisikia. Hii ni amri ambayo Mwenyezi Mungu kashaiamrisha kwamba mtakaposikia aya ya Mungu inakufuriwa, yani kitu chochote ambacho kinatujulisha Mungu ni alama kwetu kwamba Mungu yupo. Wakati mwingine tunamjua Mungu kwa kupitia Al-Kaaba, tunamjua Mwenyezi Mungu kwa kupitia nini? Qur'ani. Tunamjua Mwenyezi Mungu, ile ndio aya maana yake. Aya kitu kinachokuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu au alama inayokuonyesha uwepo wa kitu kingine. Kwa hiyo ikifikia hivyo mkaona, basi hawa msikae nao, labda wabadilishe wanachokiongea pale, labda wabadilishe kile wanachokidhamiria pale na wanachokiongelea pale. Lakini kama utahakiki na utapata uhakika kwamba hawa watu kazi yao wakikaa pale ni kuishutumu Qur'ani tu, ni kuisema swala tu, ni kuisema Al-Kaaba na kuiletea mifano tu fulani na kadhalika na kadhalika. Na leo hii michezo hii imekuwa mingi sana. Leo katika dunia hii kuna watu leo wanasoma Qur'ani. Tunakumbuka kuna kipindi cha nyuma kidogo tumeshuhudia ile surati al-Qiyama, surati imepigiwa mziki wa roki, sura mzima vile ilivyo, la uqsimu biyaumil qiyama, vitu kama hivyo, idha zulzilatil ardh. Lakini angalia, imechukuliwa kiwepesi wepesi, mziki unaopigwa wenyewe ni mziki wa roki, aina ya mziki hiyo. Alafu imechukuliwa Qur'ani imetiwa ndani, na unavopigwa ule uko nje kabisa na mifumo ya kidini. Yaani imekuja kulinganishwa na miziki ya kidunia ambayo leo hii ndio inahesabika ni miziki ya fujo na maasi kwa wingi. Lakini vile vile leo umekuwa na kama utani fulani, lakini unataniwa kwa njia ambayo wewe huwezi ukaielewa kama ina athari kiasi gani, hususan kwa vijana. Unakuta swala, mtu anaswali, mwenzake kaweka simu, yule anaswali huku akili yake yote ipo kwenye simu. Mwizi anakuja anaichukua ile simu, inabidi mswaliji anamzuia, anadaka mkono wa yule ambaye anafanya nini, kama utani fulani hivi. Sasa kwa nini uwekwe utani kwa kupitia swala? Swala ni kitu kitukufu.
Kuna vitu vinavyoweza tukatengeneza mzaha, tukatengeneza tukafurahi, lakini kuna vitu vile mukaddasat, kuna vitu vitukufu Lakini zaidi ya hapo kuna utukufu wa mwanadamu, kuna utukufu wa mwanadamu. Yani unaweza ukakuta kuna sehemu, yani ubinadamu kama ubinadamu, awe ni mwanaume au ni mwanamke, lakini ubinadamu unaongelewa kwa jina silo zuri. Yani mathalan unaweza kumkuta labda mwanamama anaongelewa kwa lugha ambazo ni za ajabu sana, anasifiwa, yani anakashifiwa, anadhalilishwa, kwa sababu mwanadamu ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad karramna bani Adam, kwamba Mwenyezi Mungu anasema tumeshamkirimu, tumekwisha mtukuza nani? Mwanadamu. Kwa sasa unaweza ukakuta kuna sehemu watu kazi yao, kuna vijana kazi zao wakipita vichochoroni mathalani, au wakikaa kwenye masoko kwenye kadha, kazi yao yani asipite binti lazima wamkimbilie na kumkamata kamata mikono na kumshikashika. Sijui mnanielewa vizuri hapo eh? Sasa ile inakuwa ni nini? Sehemu kama zile kwa kijana wa Kiislamu haipendezi ukafanyaje? Ukakaa. Haipendezi ukawa ipo katika mazingira kama yale. Na mengineyo mengi zaidi ya hapo ambayo yanaonekana kwamba haya si mambo ya sawa sawa. Lakini jambo la pili ambalo limezuiwa au kikao cha aina ya pili ambacho kimezuiwa kwamba Waislamu hatutakiwi sisi tukae ni majalisu alghiba, vikao vya utesi, kusengenya, vikao vya kusengenya. Tunaposema neno kusengenya ni ile kuelezea elezea aibu za watu, iwe ni za kama ni kweli labda pengine mtu yule aibu ile anayo, au hata kama si kweli, lakini kuna watu wana uwezo wa kutengeneza, umeona eh? Au wanaingia kwa hisia tu, mtu anahisi tu, anadhani tu kwamba unaona yule bwana anavyotembea vile, yule bwana kitu fulani kadhaa, yule yuko hivi, tayari yule ameshaugua ugonjwa fulani. Yaani watu wanaishi maisha hayo. Sasa utakuta watu kazi yao ni kuchambua chambua vitu kama hivi. Sasa hii sio sahihi katika dini ya Kiislamu. Ukikikuta kikao kama hicho, anashambuliwa mtu, anasemwa mtu, si vikao vizuri. Mtume anatuambia maneno haya makali, yasikilizeni. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir fala yajlisu fi majlisi yusabbu fihi imam au yughtabu fihi muslim. Anasema yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaamini siku ya mwisho. Angalia kwanza maneno yanaogopesha. Kwa nini mtume aanze yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na anayeamini? Anasema mtu huyo fala yajlisu fi majlis yusabbu fihi imam, asikae kwenye vikao ambavyo kikao hicho pengine imamu anatukanwa, imamu wa mtaani, imamu wetu wa msikiti anasemwa vibaya, anatukanwa. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Au anasengenya Muislamu yoyote yule, yoyote hiyo, bila kujalisha yoyote, awe ana aibu au hana, sio haki yako wewe kukaa na kumsengenya. Kama ulikuwa wewe ni mtu wa kumrekebisha, ungemfata taratibu, ukatumia hekima, mtu akafanya nini? Akabadilika. Na mara nyingi sana ukute watesi wengi, watu wanaofanya ghiba wengi, huwa wengi sana ni wazushi, sio wa kweli, ni waongo, wana maradhi ya hikdi, wana maradhi ya hasad, wana maradhi ya nifaq, wana aina fulani ya uoga, jubun, ni waoga sana. Kwa sababu mtu anapofanya jambo ovu, ni lazima wewe kama Muislamu ni juu yako kwenda kumtafuta na umweleze, tena utumie lugha nzuri, lugha za kupendeza, Lugha zinazoeleweka, na mwanadamu hilo analiweza. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, mlinganie mtu kwa hekima, umeona na kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri. Binadamu mwenzio unamweza ukamwambia, ukienda hauna adabu atakutoa naye atakuvunjia adabu. Sasa kama wewe ni mkweli, basi lazima umtafute yule mtu, bwana shekhe, wewe unaharibu kitu fulani, bwana wewe fulani kitu fulani. Lakini mara nyingi sana waogopeni watu wanaopenda kukaa pembeni wakaongea mambo, wakaweka jalsa kabisa, wakawa wanamuongelea. Sawa, kweli anaweza kuwa yule mtu ana aibu, lakini je, umeshawahi kujiuliza swali lingine, ni haki yako kumsengenya? Ni haki yako? Na hakuna binadamu ana aibu duniani. Binadamu sote tuna aibu. Kila mmoja akianza kufunuliwa daftari yake hapa tutakimbiana. Lakini wewe kwa nini unafungua madaftari ya wenzio? Na kama ni mkweli, kwa nini usimfuate? Si unataka kumtengeneza? Ni haki wewe, ni haki yako kumwambia yeye, ni lazima. Na usipomwambia unapata dhambi. Kuna ule mlango ambao unaitwa al-amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Mlango huu ni mlango ni jukumu la kila Muislamu. Kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga wa mwenzie. Yaani wewe ukikaa na rafiki yako, rafiki yako usimwachie ache. Ukimwona rafiki yako haendi endi vizuri, usiwe tu mkali. Unaambia rafiki yangu, bwana, mimi tabia yako bwana, hii bwana, hujui kama ni dhambi tunalifanya hili au hili, mbona liko hivi, 1 2 3, mimi nimesikia bwana hivi hivi hivi. Lugha nzuri tu, taratibu, mtu anakuelewa. Lakini sio kukaa kikao pembeni. Hiyo sio dalili nzuri na sio alama iliyokuwa sahihi. Labda iwe mtu yule amevuka mipaka, au yeye mwenyewe ni mtata, ni mkorofi, pengine aishawahi kuelezwa sana na watu, akarekebishwa sana na watu, lakini hafanyi nini? Haelekei. Kwa hiyo hapo yanakuwa ni masala mengine tena, lakini uhalisia ni huu. Na ndio maana Mtume kwa kuliona jambo hili ni zito, akalianzia man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Pagumu hapa, paogope sana. Kama kweli wewe unamwamini, unasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, umekubali unamwamini Mwenyezi Mungu, na maana yake isiwe ni maana ya ulimi ulimi ule wa kuongea laklakatul lisan, iwe ni maana ile ya hali ya juu sana, ni maana inayotabikishwa na vitendo, maana inayotabikishana na vitendo, kwa sababu unaposema umeamini ni lazima tuone vitendo vyako. Sasa Mtume analiunganisha jambo hili na nini? Na kumwamini Mwenyezi Mungu. Ghiba anaiambatanisha na kuomba, na kumwamini Mwenyezi Mungu, anaiambatanisha na siku ya hesabu, siku ya Kiyama. Yani maana yake jambo hili sio sahihi. Kama kweli unamwamini Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu si ndio huyo huyo anaokuambia usiwe msengenyaji? Sasa unamwamini nini? Unamwamini kwa ulimi? Uamini kisawasawa kiuhalisia? Muona sijui tofauti ya? Kuna kuamini kule kwa kawaida, watu wanaokuwa wanaongea sana, au anasema mimi nimeamini kitu fulani, alafu yeye hafanyi vile, basi huyo muhesabu hata imani yake inakuwa. Nakumbuka nilisoma riwaya ya Amiri al-Mu'minin katika darasa zilizopita, tulisema al-Imamu aliulizwa siku moja swali, mal iman? Akasema ma waqara fil qalb wa sadaqatuhu al-a'mal. Imani ni kukiri kwa moyo, ni mafungamano ambayo mtu anakiri ndani ya moyo wake, lakini anavisidikisha vile alivyovikiri vinatoka nje, vinaonekana. Si umemwamini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu si anakataza ghiba? Mwenyezi Mungu si ndio anakataza kuwatukana maimamu, kuwasengenya maimamu zetu katika misikiti? Kwa hiyo ina maana yake uliamini na lile. Sasa usikae wewe ndio ukawa unaendesha vikao vile vya kuweza kusengenya watu. Hilo ni jambo moja zito na ni jambo la hatari. Lakini Vikao ambavyo vile vile vimekatazwa inakuwa ni cha tatu hiki, ni majalisul khamr, vikao ambapo pananywewa pombe kwenye baa, kwenye klabu, au kama hivi leo maendeleo yameshakuwa mengi na miji imekuwa mikubwa, utakuta vigrosari vingi tu vimekaa kaa tu sampuli sehemu tofauti tofauti. Sasa sehemu ukijua kwamba hapa panauzwa pombe, hapa ni mahala ambapo pana aina fulani ya klabu ambapo pombe zinakuwa hazichezi mbali na hapo mahala, au hata maduka fulani ambapo panakuwa pale pombe haichezi mbali, basi tunaambiwa maneno kama haya si mahala pazuri, si mahala sahihi pa kukaa. Labda itokee dharura. Kuna wakati mwingine hatujui, kuna wakati mwingine umekwenda ugenini kwenye miji ya watu, lakini kama ni mwenyeji wa mtaa ule na unafahamu mazingira yale, si vizuri sana kukaa. Angalia Al-Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi ana maneno haya mazito, anasema la tajlisu ala maidati yushrabu alaiha alkhamr, msikae katika vikao ambapo unajua kabisa hapa huwa watu wanakunywa pombe. Fa inna al-abdi la yadri mata yu'khadh, kwa sababu mja huwezi kujua ni saa ngapi we unaweza ukafa, saa ngapi roho inaweza ikachukuliwa. Kuna mtu anajua muda na dakika na sekunde? Huwezi kujua. Yaani ni hatari mtu akafia kwenye sehemu kama zile, ni hatari kubwa mno, haifai. Ala kuli hal. Lakini kikao kingine ambacho Uislamu umetukazia na kikao cha nne hiki na cha mwisho, Uislamu umetukataza kukaa majalisul battalin. Majalisul battalin ni majalisi za watu gani? Majalisul battalin ni kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema ni vikao vya wavivu. Kuna wavivu ambao wao sio kama hawajasoma, wamesoma, wana elimu na wana uwezo wa kufanya kazi fulani, lakini uvivu ndio umewatawala, lakini uwezo wa kufanya kazi wanao. Sasa vikao kama hivi, kama unawafahamu watu wa design hizi kwamba hawa wanaweza wakafanya kitu fulani, kuna jambo fulani ambalo wanaliweza, lipo ndani ya uwezo wao, lakini hawataki kulifanya, wao wamekaa tu. Basi hawa watu si watu wa kukaa nao. Angalia maneno mazito ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia. Anasema, inna Allaha yabghidhu al-abdi al-battal yuhibbu al-mu'min al-muhtarif ma akala ahadu ta'aman qattu khairan min amali yadihi. Anasema Mwenyezi Mungu anamchukia sana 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 mtu ambaye anakuwa ni mvivu katika kazi zake, na anampenda muumini mwenye juhudi, mwenye kujituma. Na akaongeza Bwana Mtume akasema maneno, hakuna chakula kizuri na chenye kheri kama kile ambacho mtu anakitafuta kwa kupitia mkono wake. Hakuna chakula kizuri na chenye kheri kama kile mtu ambacho anakitafuta katika mkono wake. Angalia maneno haya yanatuonyesha ni jinsi gani kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu wanaofanya kazi, watu wanaojituma, watu wenye juhudi, walioweka uvivu pembeni. Lakini vile vile kuna hadithi al-Qudsi hapa inatuambia kuhusiana na Nabii Allahi Musa alayhi salam. Siku moja Nabii Allahi Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu Mola wake kuhusiana na ni mja gani anayompenda sana katika waja wake duniani. Anauliza swali, ayu ibadaka abghadhu ilaik? Qala jifa bil-lail battalu bin-nahar.
Anasema katika watu ambayo mimi nawachukia mno katika dunia hii, nimeikatisha hadithi hiyo, ni yule mtu ambaye ni mvivu, usiku analala kama maiti. Usiku yani hata ile kuswali, amka aswali rakaa mbili hawezi, akilala amelala fofofo. Lakini mchana vile vile huyu anakuwa ni mvivu sana. Usiku hata kusema shughulisha, kwa sababu akiamka usiku unaweza kusema huyu bwana mkesha wa usiku huo. Kwa hiyo anajaribu kufidia kidogo mchana, lakini sasa yeye si usiku si mchana. Huyu mtu hapendwi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo kuwa swala ile ya usiku sio wajibu na wala sio ya lazima, ni swala ambayo ni mustahabu kuiswali, inapendeza sana kuiswali. Mtu ukijizoesha ni vizuri sana, ambayo inasaidia mambo mengi sana. Hiyo inatakiwa ipate darasa la pekee yake. Sasa ala kule hali. Kwa hiyo angalia vikao vinne hivi vikubwa ambavyo tumeviorodhesha hapa. Kikao cha kwanza tumesema ni kikao ambacho kumkejeli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitukufu vya Uislamu, lakini vikao vya ghiba hatutakiwi tukae, vya utesi, lakini hatutakiwi vile vile tukae vikao vya watu walevi kwa ni katika mabao, maklabu, lakini vile vile hatupendezi tukakaa na wavivu.